Naam, habari ya wakati huu mahala popote ulipo mpenzi mtazamaji wa STV Online Media. Hii ni makala fupi inayokupeleka kwenye shule ya miti iliyojengwa kwa nguvu za wananchi wa kitongoji cha Kasala, kijiji cha Lukale, wilaya Meatu, mkoani Simiyu. STV Online Media imefunga safari hadi kwenye kijiji hiki kilichopo mpakani mwa wilaya Meatu na Ngorongoro, mkoa wa Arusha, Tanzania, kwa ajili ya kujionea changamoto ikiwemo sekta ya elimu na afya wanazozipitia wenyeji wa eneo hili ambao wengi wao ni Wamasai na Wataturu. Ndio, ni takribani mwendo wa zaidi ya dakika 200 hivi, yaani saa 3 na ushee, ukiwa unaendesha gari binafsi kutoka Mwanhuzi, makao makuu ya wilaya Meatu, hadi kwa wenyeji wa kitongoji hiki cha Kasala ilipo shule hii ya miti. Baada ya kuwasili, nimekutana na wenyeji wa eneo hili wakiwemo wanafunzi na kusifuatana nami katika makala hii fupi juu ya simulizi ya shule hii ya miti iliyojengwa mwaka 2016. Mimi ni Sitatuma.
Hii ni shule ya awali ambapo wananchi wa kijiji hiki walikuwa wanaleta watoto wao hapa kwa ajili ya kusomea, kupata elimu na maarifa mbalimbali.
Na mimi ndio mwanzilishi wa hiyo shule mnayoona hapa. Ilianza mwaka 2016 na ilianza ikiwa na wanafunzi, ilikuwa wanafunzi 20, lakini mpaka sasa hivi nadhani wanafunzi wako kwenye 60. Shule ilianza ilikuwa kwenye mwezi wa, nadhani ile ilikuwa ni mwezi wa pili, baada ya wazazi kuona kwamba umbali wa shule ya Lukale, wakaamua kuijenga hii shule kwa sababu watoto walikuwa wanatumia umbali mrefu kutoka hapa mpaka Lukale, ndio wakaijenga hii shule.
Sasa zamani watoto yetu nakaa hapa nje, hamna shule ya kabisa, ni kama kwenye miti. Akitokea kwenye miti naanza miti ya ile ya udongo, shule ya udongo.
Sio mwalimu professional.
Mimi pia kuanzisha hii shule sio kwamba nilianzisha kama mwalimu professional, ila nilikuwa mwalimu wa kujitolea, na kwa muda ule nimeweza kusaidia mpaka ikafikia hatua ya kujengwa na serikali kama hivi ilivyo sasa.
Kufuatia changamoto hii, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, daktari wa heshima, ikasikia kilio cha wananchi wa eneo hili, kisha ikapeleka haraka fedha kwa ajili ya kujenga shule mpya na ya kisasa kitongojini hapa katika kipindi cha miaka 2 ya uongozi wa Rais Samia.
Kipekee kabisa nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru kwa dhati kabisa na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Meatu tumeshapokea fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo tangu ameingia madarakani, takribani sasa ni miaka 2, lakini kwenye miradi tu ya maendeleo tumeshapokea zaidi ya bilioni 10. Lakini kwa haraka haraka tu kama ambavyo tunaona mwaka jana, mwaka fedha ulioisha ule 21/22 tulipokea fedha zaidi ya bilioni 1.4 kwa ajili ya kujenga madarasa 72 ya Uviko, na katika madarasa hayo 72 ya Uviko, madarasa 6 tuliyaleta hapa katika kitongoji cha Kasala katika kijiji cha Lukale. Tuliamua kuyaleta hapa madarasa hayo kama ambavyo mnaona. Wakati wa ziara, kutembelea ziara au kutatua kero mbalimbali za wananchi, tulifika katika eneo hili tukakuta watoto wanasoma kwenye hii shule ambayo mnaiona hapa nyuma, ilikuwa ni ya miti na matope. Kwa hiyo baada ya kupokea zile fedha tukakubaliana kama halmashauri kwamba kuna haja sasa ya kuwajengea shule vijana wa hapa ili angalau wapunguze umbali walikuwa wanatembea. Maana yake walikuwa wanasoma shule ya msingi Lukale, kutoka Lukale mpaka hapa kilomita 30. Kwa hiyo walikuwa wanatumia makati ya masaa 3 mpaka 4 kutembea kwa miguu, lakini pia walikuwa wanatoka hapa saa 10 alfajiri. Kwa hiyo huko njiani walikuwa wanakutana na wanyama wakali, na ndicho kilichowapelekea wazazi kuchangishana na kujenga shule hii ya miti. Sasa sisi tulivyobaini hivyo, tukasema kwamba tumepokea fedha kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye zile fedha za Uviko.
Tukasema basi tuwajengee madarasa hapa ili waweze kusoma kwenye mazingira mazuri, lakini pia iwapunguzie umbali walikuwa wanatumia wa kilomita 30. Lakini pia kuwepo kwa shule hii itawasaidia wao kuepukana na wanyama wakali walikuwa wanakutana nao. Maana njiani walikuwa wanakutana na tembo, walikuwa wanakutana na chui, walikuwa wanakutana pia na fisi.
Baadhi ya wanafunzi wamesogea kwenye kamera ya STV Online Media. Wanasema hawakutegemea kama siku moja wangejengewa shule kama hii.
Kwa sasa hivi tunasoma madarasa mazuri. Wakati zamani tulisoma shule ya udongo. Sisi tunasoma vizuri. Tumejengea shule nzuri. Tunashukuru serikali.
Na tunashukuru serikali kujengea shule kwa sababu watoto wetu kusoma. Tunasema asanteni sana, muendelee kutusaidia.
Kulingana na wanafunzi hawa ambao baadhi yao wanatumia lugha ya kienyeji kuwasiliana, bado wana kilio cha shule hii kuchelewa kufunguliwa. Wanataka ifunguliwe haraka ili wafurahie matunda ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Lakini je, huduma za afya zikoje eneo hili? Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, sikiliza hii.
Huduma nyingine bado kama barabara, nadhani na nyinyi mmepita, barabara ni mbovu, hamna zahanati. Yaani kama mimi hapa mimi ni mgonjwa lakini hamna huduma. Yaani asubuhi nimetoka na damu puani kama mnavyoona hivi. Hamna hata sehemu ya kwenda kusema upate huduma hii ya kumeza vidonge, hamna. Kwa hiyo tunaomba serikali kabisa kwa hali na mali ijaribu kuangalia pia vitu kama hivyo, kwa sababu kama imetokea kama mara mbili, yaani kina mama wanapata mimba inafikia hatua kujifungua, anashindwa kujifungua hadi anakufa. Imetokea kama mara mbili huko katika eneo hii. Kwa hiyo kwa kupitia hiyo nafasi na uomba serikali kwa moyo wa dhati iangalie, kwa sababu kitendo cha mama mjamzito kufikia hatua ya kufa sio kitu nzuri.
Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha. Tunakusaidia kukuhabarisha.